Katika kipindi hiki ambacho nimekuwa nikifundisha watu zaidi juu ya uwezo wa kuzungumza vizuri, nimekuwa nikipata maswali mengi sana na maoni mbalimbali ya watu ambao wana kiu ya kujua zaidi. Lakini nilikuwa najaribu kuchuja na kuangalia hizi kiu zao haswa. Hivi nikisema nitumie sentensi moja, wote hawa watu wanazungumza lugha moja, watakuwa wanazungumza kitu gani? Nikasema, oh, watu wote hawa wanazungumza sifa za mzungumzaji mzuri. Kila mtu ana hamu, ana kiu ya kuwa mzungumzaji mzuri. Nikasema sio mbaya, basi katika somo la leo nije nikueleze sifa 8 za mzungumzaji mzuri. Actually sifa zipo nyingi zaidi, tunaweza kufungua hata sifa 100. Lakini leo hii hebu tujadili sifa 8 za mzungumzaji mzuri. Karibu. Hii ni Success Path Network, each one teach one. Karibuni sana sana. So twende pamoja. Nataka niongelee sifa za kuwa mzungumzaji mzuri. Najua watu wengi wanaulizia, watu wengi wanataka, nao leo siku imewadia. Basi sifa ya mzungumzaji mzuri, sifa ya kwanza kabisa ni kusikiliza kwa makini. Tabia ya kupenda kusikiliza kwa makini, kwa sababu anayesikiliza kwa makini anaweza akawa na majibu mazuri zaidi pindi atakapoanza kuzungumza. Na kusikiliza kwa makini sio kusikiliza ili unataka kujibu, kwamba yani una shauku tu nataka amalize nianze kujibu. Hapana. Unatakiwa uwe unasikiliza kwa maana ya kujifunza na kuelewa sana sana yule mtu anasema nini, itakusaidia sana. Na pia ukiwa unasikiliza kwa makini itakusaidia pia uweze kujibu kwa busara. Yani hata yule unayezungumza naye akaona moja kwa moja, wow, kweli ndugu yangu Yasin ananisikiliza, kwa sababu namna anavyonijibu ni exactly yale ambayo nilikuwa nataka kuyasikia, au ni yale ambayo nimemuuliza haswa ndio anayonijibu. Kuna mtu unazungumza naye jambo hili, unashangaa akianza kufunguka anaanza kuongelea mambo mengine kabisa, unaanza kumrudisha tena kwenye mstari. Sasa lakini usikilizaji wa makini pekee ndio unaweza kukufanya ukapolish hapa na ukakaa vizuri zaidi, kwa sababu hii itaonesha sasa ile hali yako ya heshima na kujali maongezi, lakini heshima na kumjali yule ambaye wewe unazungumza naye. Kwa jambo la kwanza siku zote kuwa makini na kumbuka kwamba nahitaji kuwa msikilizaji mzuri. Sikiliza kwa makini kama unataka kuwa mzungumzaji mzuri. Hii ni sifa namba 1. Sifa ya pili ni kufahamu mazingira. Kuna mtu anaingia sehemu hawajui watu waliokaa pale, anaingia, oya babu ni aje wazee, mko sawa? Eh bwana, kama kawa kama dawa ni aje, anaanza kutoa tano, anatoa tano, kumbe ni wazee wamekazaa, wazee wa benki nini. Yaani wazee fulani nini ambao wa ofisi, yani hayo mambo sio mambo yao. Kuna mambo ni mambo ya vijana. Hata umri pia, wakati mwingine ukitazama umri wa watu unaweza ukaona umri huu wa watu siwezi kuingia hapa na mambo ya kwanza kugonga tano nikaanza kuita oya babu vipi shwari mwanangu mbona umekaa kizembe? Sawa. Au okay, vijana labda wale wamekaa pale, ukaingia na salamu za kizee, yani salamu fulani tu, eh bana, sasa hizi jamani mko salama hapa? Oya, huyu kutoka wapi mwanangu, watu mwelewe. Yaani mzungumzaji mzuri ni yule ambaye anakuwa anajua mazingira, anasoma mazingira kwamba niko mazingira gani, natakiwa kuzungumza nini. Yes. Kuna maeneo ukinikuta mimi unaweza kushangaa, bwana, siku sababu nimefika kwa wauni na mimi nataka ku address jambo langu. Niko na wauni, nataka niwaambie kitu fulani na waelewe, labda biashara wachukue au nini, mchongo fulani, sawa sawa, au nataka wanielekeze. Siwezi nikaenda pale kwa wauni nikaanza kuleta mambo gani sijui. Hata kuelewa, yani wauni wewe nenda kiuni. Ukiwa kwa watu wengine wazima ambao ni watu wazima, nenda kiutu uzima. Sawa sawa. Hiyo itakusaidia sana kuzingatia mazingira. Uko wapi, unazungumza na watu gani? Kwa hiyo ule ujanja wako kuweza kuswitch, kuhama haraka, kujua kwamba naongea na nani, niongee nini, hiyo ni sifa ya mzungumzaji mzuri. Sahihi. Tuangalie sifa ya tatu ni kujenga mahusiano mazuri. Mzungumzaji mzuri yoyote anaweza kujenga mahusiano mazuri, kwamba mimi nakutana na wewe leo kwa mara ya kwanza kabisa, na kilichotukutanisha ni kununua vitabu hapa katika labda duka hili la vitabu la SPN Bookshops. Sawa. Lakini zaidi ya hiyo, nini kingine ninajaribu kuchimba kutoka kwako ambacho kinaweza kikatuconnect mimi na wewe in the long run? Sio tu leo tumekutana hapa kwa ajili ya kitabu, lakini najaribu kukudadisi zaidi vitu vingi tunaongea. Bwana, sana hicho kitabu kizuri, unajua nishakisoma mimi hicho nao. Wewe bana unashughulika na nini bana? Ah bana, mimi niko bana huwa nakunja nondo kwa mikono. Ndio kazi yangu, nipo kule nakunja na kunyosha nondo. Kwa hiyo watu wote wale huwa wanaleta magari yakipata ajali, rims zikijikunja wanaleta pale, mimi nanyosha kwa mikono, ndio kazi yangu. Ah, nakuwa najua okay, sawa sawa, basikeli yangu siku moja ikipata ajali ikapinda ringi, najua nishapata mtu wa kumpelekea. Sawa. Kwa maneno namna hiyo unakuwa una connect na watu kwa wanayoyafanya Ili kuendelea kuweka mahusiano zaidi. Lakini huwezi ukatengeneza mahusiano kama hakuna common ground. Common ground ni kile kitu ambacho mimi kwangu kipo na kwake kipo. Lakini we ni mtu wa mipira, mimi sipendi mambo ya mipira. Nafika hapa mimi nakueleza habari za kuogelea tu, hatutakuwa na maongezi. Muda sio mrefu kila mtu atakaa zake kimya, akashika simu. Muda unaofuata kila mtu, oya mwanangu nipo hivi. Lakini nikija hapa najua jamaa anapenda mpira kidogo. Okay, mimi sijaangalia, natoa simu naingia Google kidogo na cheki. Oh, jana jamaa amepigwa 2-2. Okay. Bwana, jana watu wamelala 2-2. Nikisema tu hivyo nishamwanzishia, ni kama jamaa amemwagiwa petroli afu umemwasha moto yani. Wala uhangaiki kumpuliza ili aweke vizuri, si ndio? Yaani atafunguka, atakueleza ilivyokuwa dakika ya 15 pale mwanangu. Refa sijui akafanyaje pale. Mimi nikaangalia nikasema Mayele hapo leo anafanya michezo gani tena hizi ni si. Unanielewa? Si ndio hivyo? Ehe. Kwa hiyo ni kwamba mzungumzaji mzuri sifa yake anatengeneza mazingira, yani anatengeneza mahusiano. I do this most of the time. Watu ambao wana hang na mimi mara nyingi wanaona. Yasin niko naye mara nyingi, tukiwa tunaenda maeneo mengi, iwe msikitini, iwe mtaani, tukikutana na mtu. Yani tutazungumza kitu kidogo, lakini kuna namna nitaconnect naye bila yeye kujua. Ile nikitoka pale anabakia da yule mwamba. Namna hiyo. Kwa hiyo mzungumzaji mzuri anatengeneza mahusiano, anaweza kujenga mahusiano day one, mara ya kwanza tumekutana sasa hivi. Sasa hivi na kuacha na alama, yani kwamba yule mchizi natamani kukutana naye tena. This is how it is. Kwa na wewe unaweza ukajifunza pia, sawa. Tuangalie sifa ya nne ambayo inaweza ikamjenga mtu kuwa mzungumzaji mzuri. Sifa ya nne inasema awe ana lugha rahisi. Mtu ambaye anaweza kutumia lugha rahisi au niseme vipi kwamba anaeleweka moja kwa moja. Kuna watu wako hivi, anasoma, yani anaamini kwamba ili aonekane labda msomi au mtu anajua mambo, lazima alete mavocabulary au maneno magumu magumu atumie ili mwisho wa siku watu wamuulize bwana hiyo maana yake nini? Yani syphilis na syphilication, sijui ili neno sijui kama lipo. Unaona? Kwa hiyo mzungumzaji mzuri ni yule ambaye anaepusha utata au anaondoa utata katika sentensi zake ili aweze kusikilikana vizuri. Ili aweze kusikilikana vizuri. Sawa, shehe wangu mmoja anapenda kutumia hili neno, so acha mimi leo nilitumie ili aweze kusikilizika vizuri, watu waweze kumsikiza na kumuelewa. Sawa. Kwa hiyo usitumie maneno ya utata, hakikisha ujumbe wako unafikika vizuri na unaeleweka. Hiyo ni sifa ya mzungumzaji mzuri. Jambo la tano au sifa ya tano ya mzungumzaji mzuri, sawa, ni mjuzi wa lugha. Kama unazungumza Kiingereza, uwe mjuzi wa lugha. Kama unazungumza Kiarabu, uwe mjuzi wa lugha. Kama unazungumza Kiswahili, uwe mjuzi wa lugha. Itumie lugha vizuri. Wakati mwingine hakuna sifa kwa mtu ambaye anaongea labda maneno ya ovyo ovyo, anaongea maneno ya mtaani sana. Rejea pointi nilisema inategemea unaongea na nani, si ndio? Lakini watu wengi zaidi, jitahidi kuzungumza lugha ile ya kawaida nzuri, ya urahisi, inaeleweka vizuri, ionyeshe kwamba wewe ni mjuzi wa lugha. At least unajua vitu kama misamiati kidogo, unajua unaweza ukatupia sehemu, lakini inaeleweka, inaendana na maana, inaleta maana, sawa sawa. Unajua matumizi sahihi ya lugha, kitu kizuri sana, itakusaidia kwenda mbele. Tuangalie pointi ya sita, unakuwa mtulivu katika mazungumzo. Utulivu katika mazungumzo ni kitu ambacho kwamba wewe unazungumza na mtu lakini kila saa unajishikashika, unafanya hivi. Bro, unajua si wenyewe tupo hapa hapa tu siku nyingi. Ndio. Msome mtu ambaye unazungumza naye. Sawa. Inaleta raha sana unapozungumza na mtu na ukagundua huyu ninayezungumza naye ananiheshimu, ananisikiliza. Yani yupo na mimi, hana machepele, sawa. Na inatia hasira na inakera sana wakati mwingine ukiwa unazungumza na mtu alafu ukagundua kwamba yani huyu jamaa yupo tu hapa, ni kama kafungua sikio hivi na huku kwamba mambo yapite yaende, lakini hayabaki kichwani mwake. Yani kwa sababu unamuona hapa unaongea naye jambo la muhimu lakini yuko tu anachat. Nakupata. Nakupata. Nakuelewa bro, nakubaliana na wewe kabisa, nakubaliana. Yani it's awkward. Unajua sio nzuri, ni mbaya. Kwa hiyo wewe kama unataka kuwa mzungumzaji mzuri, hizi ndio sifa mzungumzaji mzuri. Anakuwa na utulivu katika mazungumzo na mtu au anapoongea na watu. Wale watu pia watakuvalue vizuri, wataongeza thamani yako kutokana na kile unachokifanya. Jambo la saba, sifa ya mzungumzaji mzuri ni mcheshi. Ucheshi pia nao una mipaka, sio ucheshi tu kama umekuja hapa kufanya stand up comedy, hapana. Sasa wewe tunaongea tu mambo mazuri, lakini kama unafanya stand up comedy, unaona bwana, lazima uwe na mipaka ya vitu, kujua kwamba jambo hili au ucheshi huu ninauingiza kwa sababu nina point hii, nataka kudeliver ujumbe huu wafikie. Kwa hiyo nitawachekesha kidogo kwa namna hii kwa sababu huu mfano unachekesha lakini unafundisha. Huo ndio uwe msingi wako, kwamba Nitatumia ucheshi ambao unafundisha, umeungana na elimu fulani hapa, sawa sawa, au nitumie mfano ambao unafurahisha kiasi fulani, yani sio ile sana kila saa tu kila saa kama vile wewe ni stand up comedian, hapana. Ucheshi fulani hivi ambao it's nice, it's amazing. Watu mimi wananiambia sometimes, ah, bro unafurahisha sana, huwa anacheka sana kwa video zako. Lakini mimi baadaye nikija sasa, mimi mcheshi gani bwana? Mimi mchekeshaji pia? Ah, mimi sio mchekeshaji. Lakini kuna kaucheshi tu fulani kama tunaita a sense of humor, kwamba unachekesha fulani, kuchekesha kwa busara, ni kiaina fulani kwa kipimo, sio yaliyopitiliza. Chukua hiyo kutoka kwangu, itakusaidia sana sana, trust me. Na jambo la mwisho au jambo la nane ni sifa kubwa sana ya mzungumzaji mzuri anayeweza kubadilika haraka kutokana na mazingira. Kwamba umezungumza jambo huko na watu, unawasoma kwenye sura zao, unagundua du, hapa bana mood imebadilika kwa sababu jambo ndio ligusa, kumbe mitaa hii sio jambo zuri. Lakini unabadilika faster, unaenda kwa jambo lingine, una change, una switch, unacheza na mood zao, unawaleta tena wanafurahi kidogo, unabadilisha, unaleta, yani hiyo hali ya kubadilika. Sometimes unatumia pitch ya juu, unaongea sauti ya juu kwa sababu unataka kupeleka ujumbe ambao yani kwamba unataka kusisitiza kwa nguvu kwamba watu wakuelewe, kwamba watu unasisitiza kitu cha msingi zaidi kwamba unataka ujumbe huu watu wakuelewe, na kwa nguvu inabidi utumie nguvu na wakuelewe. Alafu kuna muda inabidi ushushe hiyo mood kwa sababu kitu unachokizungumza labda unataka utumie hisia na watu wakuelewe. Kwa jamani, tujitahidi kupendana katika familia zetu, kwa sababu mwisho wa siku watoto wetu ni sehemu yetu. Watoto wetu ndio tunaotarajia baadaye waje kuwa watu wenye familia baadaye. Kwa hiyo tusipowapa ukaribu itakuwa ni hasara kwao. Sawa. Kwa hiyo toni mbalimbali kama hizi lazima ziwepo kwa mzungumzaji mzuri, kwamba kuna muda unabadilika kutegemea na kile unachokisisitiza. Kuna muda utaenda chini, kuna muda utaenda juu. So wewe umejifunza kipi katika haya? Nimechambua kidogo mambo 8 tu hapa. Nitakuja kuendeleza katika episode nyingine mambo mengine, lakini leo tumepitia haya 8. Ningependa uniambie lipi ambalo tayari wewe unalifanya, lipi ambalo kuanzia leo umelichukua unaenda kulifanyia kazi, na lipi ambalo ulikuwa ulijui kabisa unafikiria it's a good thing. Lakini pia hebu niambie lipi ambalo wewe unalijua unafikiri ni sifa ya mzungumzaji mzuri ambayo mimi sijaigusia, ambayo unaamini kwamba kwa atakayesoma comment itakuwa faida kwake kwa sababu wewe umefanya each one teach one, umemfundisha yeye. Lakini ikiwa unahitaji kuimprove zaidi, unataka kuwa mzungumzaji mzuri zaidi, narudia tena, kumzungumza vizuri sio tu kuwa speaker. Siongelei mtu anayetaka kuwa speaker au kuwa mtangazaji, sijui mtu yoyote kwenye field yoyote, daktari, muuza sokoni, sijui nini nini, mama wa nyumbani, sijui nini, boresha uwezo wako wa kuzungumza, itakusaidia sana. Huenda utakapoboresha uwezo wako wa kuzungumza ikawa ndio chanzo cha kuanza kutengeneza kipato kipya. You never know, huwezi ukajua, lakini mpaka uboreshe uwezo huo. Ninayo kozi maalum sana, nzuri sana, fupi, inaeleweka vizuri. Gharama yake kutoka 50,000 nimeipunguza sasa hivi ni 20,000 tu. Iwahi ikiwa bado mapema katika bei yake ndogo. Niandikie neno kozi kwenda kwenye WhatsApp number unayoiona kwenye screen, au ingia kwenye description, nimeweka link ambayo hiyo link ukigusa itakuleta pale kwenye WhatsApp yangu bila kusave namba yangu. Unajua WhatsApp ni lazima usave namba kwanza ndio umtafute mtu, ndio? Wakati wa hiyo, wakati mwingine huwa ni process kubwa. So ingia hapo kwenye description, nimeweka link ya WhatsApp. Ukiklik hiyo link inakuleta kwenye uwanja wa WhatsApp moja kwa moja. Pale unaandika neno kozi, KOZI, chap chap. Unapata taarifa, unalipia, unaingia darasani, unajifunza, unakuwa the best speaker, unafanya vitu vizuri, unapata mafanikio, unakuja kunipa commission, au sio? Bye bye.